Lazima tuwe wenye nguvu na tufundishe kile kinaendanisha kikamilifu na neno la Mungu.
Many some Pentecostal preachers and evangelical preachers somewhere,
Wahubiri wengine wa Kipentekote na evangelical wanasema hauwezi kupoteza wokovu.
they are saying you cannot lose your salvation. That is not consistent with the Bible.
Hiyo haiendanishi na Biblia.
It is not consistent with the Word of God.
Haiendanishi na neno la Mungu.
The Bible shows you can lose your salvation.
Biblia inaonyesha unaweza kupoteza wokovu.
You can be rejected by God.
Unaweza kukataliwa na Mungu.
You can become a reprobate.
Unaweza kuwa wa kukataliwa.
Yes, you can become.
Unaweza kukataliwa.
Yes, you can become.
Ndiyo, unaweza.
Yes, your prayers can be rejected.
Maombi yako inaweza kukataliwa.
The Bible says two cannot walk together unless they agree.
Biblia inasema wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokubaliana.
We are coming back and we must teach the word of God.
Tunarudi na lazima tufundishe neno la Mungu.
We don't teach it to be popular.
Hatufundishi ndiposa tujulikane.
We don't teach so that people may give us money.
Hatufundishi ndio tupewe pesa.
We don't teach it because of status.
Hatufundishi kwa sababu ya viwango vyetu.
We teach it because it is the word of God.
Tunafundisha kwa sababu ni neno la Mungu.
And we are called you to teach the word of God.
Na tumeitwa tufundishe neno la Mungu.
Your character determines whether you'll enter heaven.
Tabia yako itasema kama utaingia mbinguni.
It determines whether you are a child of God.
Itaamua kama wewe ni mwana wa Mungu.
It determines whether you can be blessed.
Inaamua kama utabarikiwa.
It determines whether you can be favored.
Inaamurisha kama utapata kibali.
We are in days of stupidity
Tuko katika nyakati za ujinga,
where people are giving 10,000 to get favor.
mahali ambapo watu wanatoa 10,000 upate kibali.
You are a foolish person if you are doing that.
Wewe ni mjinga kama unafanya hivyo.
You don't get favor by paying money.
Haupati kibali kwa kulipa pesa.
You are acceptable on the basis of character.
Umekubalika kwa ajili ya tabia yako.
You are accepted by God on the basis of character.
Unakubalika na Mungu kulingana na tabia yako.
If you live in sin, that is a clear indication you have rejected God.
Kama unaishi kwa dhambi, hiyo ni ishara ya kwamba umemkataa Mungu.
You have rejected the gospel.
Umekataa Injili.
If you are living in adultery, if you are stealing money, if you are living in fights and violence, if you are living in lies, you have rejected the grace of God.
Kama unaishi katika uzinzi, kama unaiba pesa, kama unaishi kupigana, kupiga vita, kama unaishi kwa uongo, umekataa neema ya Kristo.
You have rejected the word of God.
Umekataa neno la Mungu.
There is no other gospel.
Hakuna injili nyingine.
The Bible shows you can be rejected.
Biblia inaonyesha unaweza kukataliwa.
You can lose your salvation.
Unaweza kupoteza wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Now greet me in the air. Unafikiria mbinguni ni hapa Kangundo? Nafikiria kwenda mbinguni kwenda hapa Thika, eh? Let us come to the reality of scripture.
Tuingie katika ukweli wa maandiko.
Unless you turn,
Mpaka ugeuke.
unless you turn, usipogeuka,
Mpaka ugeuke. Aha. Usipogeuka
you cannot walk with God.
hauwezi kutembea na Mungu.
You must turn in your heart.
Lazima ugeuke katika moyo wako.
You must turn in your mind.
Lazima ugeuke kwa mawazo yako.
You must turn in your behavior.
Ugeuke kwa tabia.
And you must walk another direction.
Na utembee kwa mwelekeo mwingine.
That is why the Bible carries words like repentance.
Na ndiyo maana Biblia inabeba maneno kama kutubu.
Can I hear someone say repentance? Amen.
Amen.
Up there, I'm not hearing you very well. Can you look at your neighbor say repentance? Now, that is why the Bible carries such words.
Ndiposa Biblia iko na maneno kama hayo.
The meaning of repentance is to turn away
Maana ya kutubu ni kugeuka
180 degrees. Degree 180.
Degree 180.
180 degrees.
Degree 180.
You were walking this way.
Ulikuwa unatembea hivi, unageuka.
You turn 180. That places you on opposite direction.
Sasa hiyo inakuweka upande ule mwingine.
And you begin to walk now.
Na unaanza kutembea sasa.
That is Christian faith.
Hiyo ni imani ya Kristo.
That is Christian living.
Hiyo ni kuishi kama Mkristo.
This kind of preaching is not popular.
Aina ya mahubiri haijulikani sana, lakini tunaishi tuhubiri.
but we live to preach it. I want to tell you for sure, if your character does not change, if your character does not conform, you shall miss God in your life.
Nataka niwaambie kwa kweli, kama tabia yako ibadiliki, kama tabia yako haikubaliani, utamkosa Mungu kwa maisha yako, utakosa baraka.
You will miss the blessing. You are walking this way.
Ulikuwa unatembea hivi, ulikuwa unafurahia pombe, umalaya, kuiba, unageuka, unageuka,
You were enjoying pombe, prostitution, stealing. You turn, you turn until those things you were doing
na hayo mambo ambayo ulikuwa unafanya
remains behind you.
yanabaki nyuma yako,
And then you walk the other direction.
unatembea upande huu mwingine.
Stealing must come to your back.
Aha.
Stealing must come back to your back.
Kuiba lazima kurudi huku nyuma ya mgongo wako.
Yeah. Prostitution must turn and come to your back.
Ukahaba uwe nyuma yako.
Character.
Tabia, tabia.
Character. Any preacher who is telling you, you can live the way you want, you can drink, you can smoke, you can fight, you can marry 20 wives, and you are okay, provided you give an offering.
Mhubiri yeyote ambaye anakuambia unaweza kuishi vile unataka, unaweza kulewa, unaweza kuvuta sigara, unaweza kupigana, unaweza kuoa mabibi 20 na uko sawa, mradi umetoa sadaka.
Those are captains.
Aha, hao ni viongozi.
Nahodha.
Nahodha
They are captains of ships that are taking people to hell.
ni nahodha wa mashua ambazo zinapeleka watu kuzimu.
They are taking people, they are pilots of ships that are taking people to hell.
Nahodha ambao wanaendesha meli ambazo zinapeleka watu kuzimu.
Character is very important.
Tabia ni kitu cha muhimu.
Character is very important.
Tabia ni ya muhimu.
How you talk to people, how you carry yourself, it is very, very important.
Jinsi unaongea na watu, jinsi unajibeba tu ni ya muhimu sana.
It is very, very important.
Ni ya muhimu sana.
Christianity is about good character.
Ukristo ni kuhusu tabia nzuri.
It is about good character.
Tabia nzuri ama tabia njema.
You cannot live the way you want, rioting and smoking and doing everything.
Hauwezi kuishi vile unataka ukifanya maovu yote
And you say you are a Christian.
na unasema wewe ni Mkristo.
This one I don't do for anybody.
Hii sifanyii mtu, naifanyia Kristo.
I do it for Christ. And I must speak it.
Lazima niinene.
Those who are preaching that no matter what you do, you will go to heaven.
Wale ambao wanahubiri ya kwamba haijalishi kile unafanya utaenda mbinguni,
The scripture teaches otherwise.
maandiko yanafundisha vingine,
That our character must be consistent with the teaching of the Word of God.
ya kwamba tabia yetu lazima iambatane na mafundisho ya neno la Mungu.
Our daily living,
Kule kuishi kwetu kwa kila siku,
our daily living
maisha yetu ya kila siku
must be consistent with the Word of God.
lazima yaambatane na Biblia, neno la Mungu.
We must come to the place of humility.
Tufike mahali pa kunyenyekea.
The Bible says, humble yourself under the mighty hand of God,
Biblia inasema jinyenyekeze chini ya mkono wa uweza wa Mungu Baba na atakuinua.
and he will lift you up. We must come to the place where we humble.
Lazima tufike mahali ambapo tunanyenyekea.
The Bible says, and you who once were alienated and hostile in mind,
Biblia inasema na nyinyi ambao mlikuwa mmetengwa
tengwa, na mlikuwa wapinzani wa Mungu katika mawazo yenu,
na mlikuwa wapinzani wa Mungu katika mawazo yenu,
he has now reconciled you to God through the death of Jesus,
amewaunganisha tena na Mungu kupitia kwa kifo cha Kristo,
so that he may present you as holy people to God,
ndiposa akawalete kama watu walio watakatifu mbele za Mungu,
blameless before God,
mkiwa hamna lawama mbele za Mungu
and above reproach.
na hamna dhihaka yoyote, lawama yoyote.
Lawama. No, no, no blame in your life.
Hakuna lawama katika maisha yenu.
Colossians chapter 1 verse 23.
Wakolosai 1:23.
Yes, Colossians chapter 1 verse 23. You can begin to read from verse 21.
Naweza kuanza kusoma mstari wa 21.
Are you there? Yes, you can read, Pastor.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
He has reconciled you to God
Amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu,
so that he may present you
Awalete nyinyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Above reproach.
Wasio na mawaa
How?
wala lawama.
Endelea.
Mkidumu tu katika ile imani,
If only indeed you continue in the faith,
hali mmewekwa juu ya msingi,
stable and steadfast,
mkawa imara, msipogeuzwa
You can read straight.
na kuliacha tumaini la Injili
Not shifting from the hope of the gospel.
mliosikia habari zake, ilivyohubiriwa katika viumbe vyote.
Yes. Leave it there. Colossians chapter 1 verse 21 to verse 23.
Wakolosai 1:21 hadi 23 inaonyesha tamanio la Kristo.
It shows the desire of Christ. You who is hearing me today, you who is receiving this word today, Christ has such a desire
Wewe unayenisikiza leo, wewe unayepokea neno hili leo, Kristo ako na tamanio akuchukue,
to take you and present you before God.
akulete mbele za Mungu,
Take you, Kamau.
akuchukue Kamau, akuchukue Otieno, akuchukue Mutua,
Take you, Otieno. Take you, Mutua. Take you, which one now? Mwasela from the coast. Take you and present you before God.
akuchukue Mwasela, akulete mbele ya Mungu kiwa mtakatifu, kiwa una mawaa, una lawama.
Holy, blameless, and above reproach. And not only in the last day, but every day.
Na sio hiyo siku za mwisho, lakini kila siku anakuwakilisha kila siku.
He presents you every day. These are the sons of faith.
Hao ndio wana wa imani.
So when he picks you today and presents you to God, how do you appear before God?
Anapokuchukua leo na anakuwakilisha mbele za Mungu, unaonekanaje?
Are you really above reproach?
Wewe uko na mawaa ama uko na lawama?
Are you blameless?
Uko na lawama yoyote?
Are you holy?
Wewe ni mtakatifu.
Because every time you pray,
Kwa sababu kila wakati ukiomba,
the Bible says pray through the name of Jesus.
unapoomba kupitia kwa jina la Yesu,
So we go to God through Christ.
tunaenda kwa Mungu kupitia kwa Kristo.
So when you begin to pray, you begin to knock the door.
Unapoanza kuomba, unaanza kubisha mlango na Kristo anafungua, anakuchukua,
Christ opens the door. He picks you and presents you to God.
anakuleta mbele za Mungu na maombi yako.
And your petitions. When he presents you every day,
Anapokuwakilisha kila siku, anapokuleta kila siku, unaonekanaje?
how do you appear? Are you holy? Are you presented as holy?
Unaletwa kama mtu mtakatifu,
Are you presented as blameless?
unaletwa kama mtu asiye na lawama,
Are you presented as above reproach?
unaletwa kama mtu ambaye hana lawama,
Are you above shame?
uko juu ya aibu.
What kind of life are you living?
Ni maisha gani unaishi?
Not only before men, because men may never see what you do.
Si tu mbele ya watu, kwa sababu huenda watu wasione kile unafanyanga.
I tell you, there are people who are practicing wickedness and evil. Men will never see what they have done.
Kuna watu ambao wanafanya uovu mwingi ambao wanadamu hawataona, lakini uwe na hii hakikisho, Yesu anakuona, Roho Mtakatifu anakuona.
But be rest assured, be rest assured, Jesus sees you. The Holy Spirit sees you. When he presents you before God, how do you appear?
Anapokuleta mbele ya Mungu unaonekanaje?
Let's move on so that we may now begin to conclude.
Twende mbele ndiposa tumalizie.
So hear me, when we talk about spiritual maturity,
Tunapozungumza kuhusu kule kukomaa kwa kiroho,
we are talking about growing into his likeness.
tunazungumzia kuhusu kufanana na yeye.
Growing into his likeness.
Tunakuwa tunafanana na yeye.
When we talk about spiritual maturity,
Tunapozungumza kuhusu kukomaa kwa kiroho,
we are talking about growing into his likeness.
tunazungumza kuhusu kukomaa katika mfano wake.
After these years, have you walked into the likeness of Christ?
Baada ya hii miaka,
Have you grown into the likeness of Christ?
je, umekomaa ukafikia kufanana na Kristo?
Have you grown into the likeness of Christ?
Umekomaa ukafanana na Kristo?
Are you spiritually mature?
Wewe umekomaa kiroho?
I want to spend some time and talk to you about why building character is very important.
Nataka niwazungumzie kuhusu ni kwa nini kujenga tabia ni ya muhimu.
When Jesus met with the sinners, he told them, go and sin no more.
Wakati Yesu alikutana na wenye dhambi, alikuwa anawaambia enda na usitende dhambi tena.
Go and sin no more.
Enda Na usitende dhambi tena.
When Jesus met the Samaritan woman,
Wakati Yesu alikutana na yule mwanamke Msamaria, alimwambia enenda na usitende dhambi tena.
he told the Samaritan woman, go and sin no more. He told another blind person,
Akamwambia mtu mwingine kipofu,
no, I think it was a dumb person.
alikuwa bubu,
He told them, sin no more so that worse will not happen to you. Something more worse will not happen to you.
akamwambia usitende dhambi ndiposa kitu kingine kibaya zaidi kisikutendekee.
So mabaya yanaletwa na uasi wa kitabia.
Aha.
Evil comes upon people because of rebellion when it comes to character.
Mabaya yanawajia watu kwa sababu ya kuasi.
Now, why is building character important?
Kwa nini kujenga tabia ni ya muhimu?
I want you to know, according to the Bible that we preach,
Nataka ujue, kulingana na Biblia ambayo tunahubiri, kujenga tabia
building character is something that is absolutely important.
ni kitu ambacho ni cha muhimu.
Absolutely important.
Ni cha muhimu kabisa.
Absolutely important.
Ni cha muhimu kabisa.
We should not confuse building character,
Tusichanganye kujenga tabia
building godly character with earning salvation.
na tuchanganye na kule kupata wokovu.
These are two different issues.
Haya ni mambo mawili tofauti.
Salvation is a free gift.
Wokovu ni kipawa ambacho kiko bure.
You don't do anything to earn salvation.
Haufanyi chochote ndiposa uokoke.
But daily, after you get the salvation, after you have it, you must work out your salvation with fear and trembling.
Lakini kila siku baada ya kuokoka, lazima ufanyishe kazi wokovu wako.
From that point you have given your life to Jesus, you must develop a godly character.
Kutoka wakati umempatia Yesu maisha yako, lazima uanze kujenga tabia ya kiungu ambayo inaambatana na neno la Mungu.
That is what is consistent with the word of God. That is what agrees with the word of God.
Hiyo ndio inakubaliana na neno la Mungu.
We know that salvation is a free gift.
Tunajua wokovu ni kipawa cha bure.
However, we also know that a person can lose his salvation
Hata hivyo tunajua mtu anaweza kupoteza wokovu
by what he does, by the things that he does.
kwa kile anafanya, kwa mambo ambayo anafanya, kile unafanya,
What you do, what you did in the city center, what you did in Jericho market, it can make you lose your salvation.
kile ulitenda kule mjini, kile ulitenda pale Jericho Market, inaweza kukufanya upoteze wokovu wako.
Amen. The Bible clearly says that you can grow cold.
Aha. Biblia inasema unaweza kupoa, na ukipoa,
And when you grow cold, the Bible is so categorical, it says, I will spit you out of my mouth.
Biblia inasema nitakutema kutoka kwa kinywa changu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
We need to teach these things and teach them with passion.
Tunahitaji tufundishe haya mambo.
That is where character building now comes in.
Hapo ndio kujenga tabia kunaingilia.
If you can lose salvation on the basis of what you do,
Kama unaweza kupoteza wokovu kwa kile unafanya,
if you can break your fellowship with Christ because of what you do,
kama unaweza kukatiza ule uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya kile unatenda,
then we must now come to the place of building character.
basi lazima tufike mahali pa kujenga tabia.
When we speak about building godly character,
Tunapozungumza kuhusu kujenga tabia ya kiungu,
we are talking about the process of growing.
tunazungumza kuhusu huo muda wa kukua, mapito ya kukomaa.
Yale mapito, ile barabara, the process, ile njia.
Aha. Hiyo njia
The process of growing
ya kukomaa,
to have a closer fellowship,
uwe na uhusiano wa karibu,
to be very close to God.
uwe karibu sana na Mungu.
You must enter into this process.
Lazima uingie katika hii njia.
All believers, we must enter into this process.
Waaminio wote lazima tuingie kwa hii njia kila siku.
Every day, coming closer to Him, coming closer to Him, coming closer to Him, coming closer to Him.
Tunamkaribia, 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 tunamkaribia.
It also, as we grow Christian character,
Pia tunapokuza hiyo tabia ya Kikristo, inatufundisha kumtegemea Kristo.
it teaches us to rely on Christ. And that is how we come to the place of prayer,
Na hapo ndio tunafika mahali pa maombi, mahali ambapo mtu anaomba kila siku.
where people pray every day. Most likely people that have not prayed,
Watu ambao hawajaomba,
temptations will be many.
majaribu yatakuwa mengi.
Losing and doing something evil is easy.
Kupoteza ama kufanya kitu kibaya inakuwa ni rahisi.
Prayer gives you God's assistance.
Maombi inakupatia kule usaidizi wa Mungu, msaada wa Mungu.
Msaada wa Mungu. It gives you the assistance of God.
Inakupatia msaada wa Mungu.
Then it helps you to resist
Na inakusaidia kupinga ama kukataa.
It helps you to avoid,
Inakusaidia kuepuka
even when the temptation is before you.
hata wakati hilo jaribu liko mbele yako.
When that temptation is before you,
Wakati hilo jaribu liko mbele yako,
because you rely on God in prayer,
kwa sababu unamtegemea Bwana katika maombi,
then assistance of God comes upon you.
basi msaada wa Mungu ama Mungu anakusaidia
Then you are able to resist and avoid the evil thing that the devil is placing before you.
na unapata nguvu za kupinga hilo jaribu.
That way,
Kwa njia hiyo
you can remain stable
unaweza kukaa ukiwa umedhibitika na usijikwae.
and not stumble. We mean the strengthening of ourselves
Tunahitaji kujitia nguvu
with God's help
kwa kusaidiwa na Mungu,
against evil influence.
kinyume na ushawishi wa uovu.
Yes, evil influences.
Ushawishi wa uovu.
Yes, a lot of you, you love the Lord, but the influences upon you, you are not overcoming those influences.
Wengi wenu mnampenda Bwana, lakini ushawishi ambao uko juu yako unashindwa.
There is what people are saying you to influence you.
Kuna kitu watu wanakuambia ndiposa wakushawishi.
There are groups people are forming to influence you,
Kuna vikundi watu wametengeneza wakushawishi,
so that you feel like you are left out if you are not in that group.
ndiposa ujihisi ni kama umebaki nyuma kama hauko kwa hicho kikundi.
But you know very well in that group they don't do the right thing.
Lakini unajua vizuri kwa hicho kikundi
Those are called influences, evil influences.
hizo zinaitwa ni ushawishi wa uovu.
They will lead you back into sin. You will never stand for Jesus.
Watakuongoza urudi kwa dhambi na hautasimama kwa ajili ya Kristo.
Altogether, I want you to know,
Nataka ujue
the Bible clearly says
Biblia inasema kwa wazi,
many blessings upon the believer's life.
baraka nyingi juu ya Mkristo
They are based on your character.
zinategemea tabia yako.
Matthew chapter 5 and verse 3 to 12.
Mathayo 5:3 mpaka 12.
Matthew chapter 5 verse 3 to 12.
Mathayo 5:3 mpaka 12.
I will read through very quickly, and then my sister will read.
Nitasoma.
The Bible says, blessed are the poor in the spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when others revile you and persecute you and utter all kinds of evil against you falsely on my account. Rejoice and be glad, for your reward is great in heaven, for so they persecuted the prophets who were before you. Read it in Kiswahili.
Inasema heri walio maskini wa roho.
And another translation for heri ni wamebarikiwa. So read.
Heri walio maskini wa roho,
Wamebarikiwa walio maskini wa roho. Endelea kusoma.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Yes.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Yes.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Yes.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Yes.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Yes.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Yes. These are wonderful promises of God.
Hizi ni ahadi za Mungu.
Can we clap for these wonderful promises of God?
Tupige makofi kwa ajili ya hizi ahadi za Mungu.
Amen. Amen. Some of you, you are just waking up from your sleep. Now let's clap and appreciate and celebrate these promises of God. Now listen to me.
Nisikize,
Mighty, mighty, mighty great blessings are promised here.
Baraka kubwa zimeahidiwa hapa,
But they are all based on character.
lakini zote zitategemea tabia.
You cannot live the way you want and see the power of God in your life.
Hauwezi kuishi vile unataka na upokee nguvu za Mungu kwa maisha yako.
You cannot speak the way you want
Hauwezi kuongea vile unataka
and see the power of God in your life.
na uone nguvu za Mungu kwa maisha yako.
You cannot behave the way you want
Huwezi kuwa na tabia tu vile unataka na uone nguvu za Mungu.
and see the power of God. In fact, if you look again, you will find character says, it says, who is going to heaven?
Ukiangalia tena utaona tabia inasema ni nani anaenda mbinguni,
Who will enter heaven and who will not enter heaven?
ni nani ataingia mbinguni na ni nani ataingia.
Entering heaven or failure to enter heaven is based on character.
Kuingia mbinguni ama kutoingia mbinguni itategemea tabia yako.
Character is important. Can I hear somebody say amen?
Amen.
Let me pick a few of them
Nichukue tu chache
and just talk about them briefly. The first character I want to touch here, I can't touch everything, but let me touch about meekness.
nizizungumzie. Nitazungumzia kuhusu upole.
Meekness.
Upole.
Everybody say meekness. A lot of us, we feel like we can possess material blessings, possess material wealth, because we are too harsh and we are too tough.
Wengi wetu wanaona ni kama unaweza kupata mali ama vitu vya dunia hii kwa sababu wewe ni mkali, wewe uko na nguvu, uko na nguvu.
You are tough. You can talk tough. You can fight for your rights.
Unaweza kupigania haki zako.
A lot of us, we feel like that.
Wengine wanahisi
We can quarrel, we can beat somebody.
unaweza kubishana hata ukapiga mtu.
And because of that, meekness as a character disappears.
Na kwa sababu ya hiyo upole kama tabia inapotea.
And you are finding that a lot of us, we are too harsh in what we are speaking.
Na unapata wengi wetu tuko wakali sana.
Umekosewa kidogo hivi, you are on top of the roof. You are on top of the roof. Umekosewa kidogo.
Unakosewa kidogo, unapanda juu.
You are on top. You are ready to fight. You are ready to do anything.
Uko tayari kupigana, kufanya chochote.
Brethren, I came to say, please develop godly character.
Wapendwa, nimekuja kusema tafadhali kuza tabia ya uungu, uwe mpole.
Be meek. You don't have to be number one.
Sio lazima uwe namba moja.
You cannot be the best all the time.
Hauwezi kuwa wewe ndio bora kila wakati.
Somebody will be better than you.
Mtu mwingine atakuwa bora kuliko wewe, na hiyo ni sawa.
And that is okay. Can I hear somebody say amen?
Nisikie mtu akisema amina.
That is okay.
Ni sawa.
It's okay for somebody to be richer than you.
Ni sawa mtu kuwa tajiri kuliko wewe.
It's okay for somebody to drive a better car than you.
Ni sawa mtu akiendesha gari nzuri kuliko wewe.
Hallelujah. Where is meekness in the church?
Upole uko wapi kanisani?
There's no meekness at home.
Hakuna upole kule nyumbani.
Marriages, people are fighting.
Katika ndoa watu wanapigana, mke na mume wanapigana.
Husbands and wives are fighting. Nobody is willing to come low.
Hakuna ule anataka kunyenyekea.
Everybody wants to be top, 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 top.
Kila mtu anataka tu awe juu, juu, juu.
I want to say this is not a Christian value.
Nataka niseme
It's not a Christian character.
hii sio tabia ya Mkristo.
In the contrary, the Bible says,
Biblia inasema
although we think when we fight is when we have everything we want,
ijapokuwa tunaona wakati tunapigana ndio tunapata kila kitu ambacho tunataka.
people fight over boys.
Watu wanapigania vijana.
Yes.
Watu wanapigania vijana.
Small boys, young men, they fight over girls.
Vijana wanapigania wasichana.
And yet the Bible does not say that is how to be blessed.
Na Biblia haijasema hiyo ndio njia ya kubarikiwa.
In fact, meekness say,
Upole unasema
if this girl is not mine and it's not the will of God, I'm willing to let her go.
kama huyu msichana si wangu na kama si mapenzi ya Mungu, mimi niko tayari aende.
And if she is mine, even if somebody seems to be buying a lot of chips, more than me,
Na kama ni wangu, hata kama kuna mwingine anamnunulia chips kuliko mimi,
she will still come back to me.
atarudi tu kwangu.
I will not fight.
Sitapigana.
Come on, hallelujah. Usianze kwanza unauza viatu, unauza koti, unauza godoro, so that you may compete for a girl. In fact, the Bible says, those who refuse to fight like that, they will inherit.
Wale ambao watakataa kupigana, hao watarithi.
Come on, I'm not hearing good amens. I'm not hearing good amens here.
Hao watarithi.
It looks like a lot of you people, you're fighting. Munapigana sana.
Wewe usinichezea, huwezi nichezea, mimi ni hatari, mimi ndio ule mnasikianga. Yani, let me tell you these things. That is not how to rise. The meek shall inherit. I pray here God will find the character of meekness. Watu ambao, na ndio hii meekness Yesu alikuwa anafundisha. This is the meekness Jesus was teaching.
Huu ndio ule upole ambao Yesu alikuwa anafundisha.
That if they take your coat,
Wakichukua koti ama nguo yako,
if they take your coat, deaconess, give them the shirt also.
wakichukua koti yako, wapatie mpaka hata shati.
Waambie, oh, ni koti tu imefanya tupigane hivi, hata shati chukua. And with that character, you inherit the blessing.
Na ukiwa na tabia kama hiyo unarithi baraka.
It is not fighting too much that blesses your life.
Sio kupigana sana ndio inabariki maisha yako.
It is when you wear meekness and say, my blessing will come from the living God. He can never forget me. He knows I am here. He knows I need to get married. God knows about me. I am waiting and I'm not fighting.
Unavaa huo upole na unajua kwamba Bwana atakuletea baraka yako.
Unajua siku hizi watu wanakasirika, wanatetemeka kama siafu. Mtu amekasirika, tetemeka kama siafu. Tulia Bwana. That is not a Christian character. Can you breathe in and breathe out? First of all, breathe in and breathe out.
Pumua ndani na nje.
Kutetemeka kama nyuki ni kama unaona ni kama unaweza kukula mtu. That is not your way of blessing. Humble yourself and say, I'm willing to go down. God will bless me and vindicate me in the eyes of all these people.